Haujambo na karibu tena mpenzi mtazamaji wetu wa Sauti Yangu TV kupitia kipindi cha Sauti ya Wasanii. Siko mwenyewe, niko naye Damas Lusungu, mmoja kati ya madirekta wakubwa, lakini sitokuambia kundi anayofanyia kazi, atakwenda kutambulisha kundi yake mwenyewe. Karibu na jambo kwanza.
Asante mtangazaji.
Na mara moja unaweza kutambulisha kundi yako mwenyewe na uongozi wako ukoje hapo mbele.
Watulize pa, watulize pa, bamotenda twete bote, chinalaya kila kote, bamitema ya bosonu.
Naam. Naam. Naam.
Najua washajua kuwa ni kundi gani hivi.
Yeah. We ni msanii mwimbaji aiza we ni mwigizaji?
Mi ni mwokozi, kwa nipo kila sehemu.
Yaani huko kila sehemu, yaani huko pass pass.
Yes.
Eba, naona unavalia shati na hujavaa vizuri huko kabisa.
Ah, sema nini?
Aiza tulivyokupigia simu ulivaa haraka haraka kabisa.
Haraka haraka.
Basi mara moja nitakutengeneza na una peni.
Alafu kuna pen hapa.
Yaani inaonyesha kuwa wewe ni director ambaye hauachi peni kabisa, muda wote unaandika andika.
Tafanyaje?
Naam, tulitaka kujua mtu akisema Watulize Power, hapo Watulize Power ulitaka kuwamaanisha nini na hilo jina?
Okay.
Maana tukiona Watulize ni Kiswahili, alafu hapo tunakuja kuona power ni Kiingereza. Unaweza kutuambia uliamaanisha nini kwa kuweka hilo jina la Watulize Power?
Okay, asante sana.
Naam.
Katika Watulize Power kuna kuja misemo mbili tofauti. Kuna msemo wa Kiswahili na msemo wa Kiingereza.
Naam. Wa Kiingereza, naam.
Nitaka kwenda kumaanisha watulize ni watulivu.
Naam.
Tutaka kumaanisha watulivu wenye nguvu.
Watulivu wenye nguvu.
Wenye nguvu. Tena katika uaminifu wa watu, maana nilisomea sana mambo fulani hivi.
Naam. Naam. Yes, yeah.
Lazima ufanye kitu mtu awe na question hizi mbili.
Msomi kabisa wewe. Mbili.
Kwa hiki kinaweza kikawa hivi na kikawa hivi.
Na kinaweza kikawa hivi.
Sasa pale tunakuja tunatuliza wale ambao wanajikuta wana nini?
Naam. Naam.
Wana nguvu.
Wana nguvu.
Yes.
Aha. Yaani unataka kusema kuwa Watulize Power, yani mnawatuliza wale watu ambao wana nguvu.
Yes, tena unaweza ukasema ni sisi watulivu wenye nini?
Yes. Naam.
Wenye nguvu.
Naam, Director Damas Lusungu, naweza nikatoa neno kwanza la pongezi kwa wewe kukubaliana na wito wetu, maana si kila ule ambaye anayeitika wito. Naam, Damas Lusungu, mimi ni moja kati ya watu ambao nafanya utafiti sana na fuatilia sana habari za sanaa ya hapa kwetu kwenye jimbo la Kivu ya Kusini, hususan tukiwa mji wa Baraka, tarafa la Fizi. Na ningetaka kujua wewe Watulize Power, kwa nini hauna kazi kwa siku hizi? Maana hatuoni kabisa kazi zako ukiposti. Inakuwa ni kwa siku nyingi sana tunakuona tu ni kwenye ma collaboration, sijui Uamsho Film tunakuona ndani, sijui VMC tunakuona ndani, lakini kwa tukikutafuta wewe hatukupati kabisa mtandaoni. Umepotea ni kukosa udhamini, haiza umepotea kwa sababu kuna kitu unakiandaa?
Asante sana.
Naam.
Unajua sanaa inaomba akili na ubunifu mkubwa.
Naam. Yes.
Mimi sijapotea na maana nipo.
Naam. Naam.
Nipo na nitakuwepo.
Naam.
Nipo kimya kwa sababu naenda kuandalia chakula kizuri.
Yes.
Nafikiria watakuja kuona.
Naam.
Na kuhusu kolabo, unajua mimi naenda kutangaza.
Naam.
Bila mimi hakuna mtu.
Hakuna kazi na hakuna mtu.
Ko VMC, Uamsho Film, sijui Big Talent, sijui nini.
Yes. Naam.
Wakitaka kufanya kizuri lazima kwanza mimi niwe, kwa sababu yes, kwa mimi ndo mwenye tarafa.
Wakutafute wewe, baba lao. Asante sana.
Kwa ni hivyo.
Naam, ningekuuliza kwanza kwa nini unajiita mwenye tarafa? Maana niliwahi kuongea na watu wengine waliniambia kwamba kuna mtu aliniambia naye ndo mwenye tarafa, yani yeye ndo Simba. Bila yeye kazi haiendi. Lakini hapa nasikia na wewe unaongea kuwa na wewe pia ndo mwenye tarafa. Sasa naona hapo kuna neno fulani hapo katikati.
Yule ambaye alijiita ni mwenye tarafa ni msanii.
Naye pia ni msanii lakini siwezi kutaja jina lake, ni mwigizaji yani, ni mwigizaji ya, naam.
Msanii ni mwigizaji. Poa, ni vizuri.
Yes. Naam.
Yawezekana ni mwenye tarafa ni mtoto ambaye nilimfanya nini? Nilimkuza mimi.
Ulimkuza.
Anaweza kajiita mwenye tarafa maana anarisi urithi kutoka kwa baba yake.
Naam. Naam, Damas Lusungu, kuna tetezi ambazo zinatapakaa sana mtandaoni ya kuwa kwamba wewe ni mtu ambaye umechafua Baraka Movie sana. Hilo ni jambo ambalo watu wanalizungumza, ni ukweli aidha wanazungumza tu kwa sababu akili zao zinawatuma wazungumze hivyo?
Ndio maana mimi nakwambia mimi ni mwenye tarafa.
Ni mwenye tarafa.
Ko baba akisema amesema.
Yes. Yeah.
Unajua mahubiri yanamgusa mwenye dhambi.
Mwenye dhambi. Naam, yes.
Mahubiri yanamgusa mwenye dhambi. Mimi sijachafua.
Naam.
Sijachafua.
Naam.
Bali nimeenda tu kuonesha ukweli.
Naam.
Kwa ukijikuta katika familia, ndio maana kuna waimbaji wanazoea kusema bubu na anaanza kuimba.
Yes, yes, yes.
Ukimwona bubu anahitaji kuimba, ujue mwimbaji haupo sawa.
Haupo sawa kabisa.
Yaani anaanza kusikia nyimbo zako au atamani hata kukosoe hivi, anaenda hata kwa unaona, anataka kukukosoa.
Naam. Naam.
Sasa unajikuta maneno yake hayafanyi ni hayaendi.
Naam.
Sasa mimi kama mwokozi nilienda kuonesha kitu ambacho kipo kweli.
Naam. Yes.
Sijamtukana mtu, bali nilienda kuongelea watu.
Yeah. Ndio kile Kiswahili ambacho kinasema ukweli huumiza.
Inachoma. Sasa nilienda kuongelea kiongozi Silva, nikamwongelea, nikaongelea madhaifu yake na kamati yake nzima.
Yes. Naam. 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 Yes. Okay, tuachane na hayo. Unaweza kuambia watazamaji wetu pia mashabiki wa Watulize Power nini kipi ambacho mnakwenda kuandalia kama kazi ya mwaka 2026? Maana ndo tunapoelekea sasa.
Okay.
Naam.
Wajiandae sana.
Naam.
Wenyewe wananijua.
Yes.
Mwenye tarafa ndo mimi huyo hapa.
Naam. Yes.
Mimi nimeenda kuandaa kitu kizuri ambacho watakila vizuri na watashiba.
Naam. Naam.
Hawatatamani tena kula chakula cha mtu mwingine.
Hawatotamani kabisa. Oh, Damas Lusungu, asante sana kwa mambo ambayo umekwenda kuongelea, na pia nimependa mshimamo wako na kujiamini kwako, inaonyesha kabisa wewe ni mwamba na ni big director kweli kama unavyojiita. Sasa kwa wakati huu kabisa, kama mtazamo wako wewe na kwenye sanaa ya uigizaji na sanaa ya mziki, sawa? Unaona ni sanaa ipi ambayo ina msisimuko kwa sasa kwa mtazamo wako wewe?
Katika sanaa ya uigizaji na sanaa ya mziki, waigizaji tuna asilimia tuna 100 kabisa.
Naam. Mna 100. Kwa nini mnasema mna 100? Maana mimi kama mimi najua nyinyi waigizaji ndo watu ambao mlitupwa sana na ndo watu ambao mnadharaulika sana na ndo watu ambao mnasota sana ili kupata management. Kwa sasa mnaanza kujisifu eti sisi ndo 100 kabisa. Inatokana na nini zaidi?
Unajua kiongozi wangu, tulienda kujikosoa namna gani?
Naam. Naam.
Tulienda kuona tukisubiria management hatutafanya kazi.
Naam.
Tukisubiria watu support, tusukuma tutofanya kazi.
Naam.
Kwa sababu tuliona madhaifu.
Yes.
Right, madhaifu ambao sisi tulikuja kuyaona kama vile makundi, ndio madhaifu ambao hata Baraka Movie nao pia ingeyaona. Mbona tunaenda zaidi hapa?
Ya hapa.
Maana sisi tulikuja kuona watu hatupostiwi.
Naam.
Utakuta hata page ni mziki tu, ni mziki tu, ni mziki tu.
Naam. Yes. Yes.
Akasema acha tujitafute, tuliongeza bidii katika uongozaji wetu, tukafanya bidii yetu, tukaanza kufanya sinema zetu na kufanya promotion zetu kibinafsi.
Naam. Yes.
Na kwa sababu kazi kizuri cha jiuza, watu walikuwa sasa natamaki kuanza kutuona kila wakati.
Kuwaona kila wakati na.
Mbona nyie hivi, mbona nyie hivi, mbona nyie hivi?
Yes. No.
Ikawa inatusaidia mpaka mtu mtangazaji asema, kumbe watu wanakuaga, wanakuwa wanatufuata kwa sababu ni kazi.
Wanakuwa. Yes, yeah. Naam.
Na vile vile wanamuziki pia nao waongeze bidii, wasisubirie sijui DMS hawasapoti, wasisubirie mimi mwenye tarafa ni wasapoti.
Yes. Yeah, wasapoti.
Kwa wenyewe waongeze bidii.
Yes.
Hilo tu. Na Baraka Movie waongeze bidii.
Nao pia waongeze bidii. Naam, sasa nikienda kufuatilia maneno yako ambayo umekwenda kuyaongea hapo, wewe kama director Damas Lusungu, okay, una kundi na kundi lako linaitwa Watulize Power. Na tuliona nyinyi wasanii, aidha nyinyi madirector, mlikuwa mnalalama sana na kulalamika sana kuwa mnakosa mabinti wa kuigiza nao. Yaani mnakuwa mnapofikia wakati wa shooting mabinti wanawasumbua. Pengine unaweza ukafunguka ni kwa nini mabinti wanakuwa wanawasumbua wakati nyote mnachangia kwenye kundi moja.
Okay. Swali nzuri sana. Kwa ndugu zangu wasanii wenzangu, msikilize hapa.
Naam.
Kama vile Watulize Power naongea kwanza, mimi sikosagi mabinti.
Una mbwembwe wewe.
Mimi sikosagi mabinti.
Yes, yeah, asante sana.
Ukiingia Watulize Power ndo unaenda kukuta mabinti wazuri wote.
Wote. Yes.
Kila sekta utakuta ni Watulize Power.
Yeah. Hivi nikimtaka mmoja wa vichwa nini nampata?
Mle sinaga umoja wa vichwa. Nina umoja wa ndoa.
Wa ndoa.
Yes.
Yes, yani nikitaka ndoa napata mapema sana.
Tayari bro.
Okay, tuendelee basi.
Unakuta kama baadhi ya makundi, baadhi ya wasanii wanakosa mabinti ni namna gani?
Naam.
Na hichi kitu kinakuja kufanya hata sisi tushindwe kuheshimika.
Naam.
Unajikuta kiongozi director unaandaa movie yako. Unakuja kwangu mimi mwenye tarafa, nahitaji binti fulani aniigizie hata sini mbili tatu. Unaona? Alafu baada ya kukupea ule binti, wewe unaenda unaacha kazi, unaingia mapenzi, unaanza kumtongoza.
Mapenzi ya yes, karibu
Unaanza kufanya nini ku present, si unajua mimi. Unaanza kumshawishi hata kwa kutumia pesa. Yule binti unaenda kumfanya nini? Kumweka chini.
Kumweka chini.
Akikuja kwa kiongozi wake, unajua kiongozi nini na nini, hiyo imeenda.
Naam.
Hata mimi kiongozi wa kundi naanza tena ule ule binti naanza kufanya nini? Kumfuatilia, kumtongoza, inafikia mpaka wale mabinti wanaanza kusema masuala ya umalaya tu.
Yes. Naam.
Dakika mbili chat nani inakuja kuonekana oh, hakuna kazi inaendelea.
Yes.
Hiyo inakuja kusababisha sisi tunakuwa tunaonekana kama vile wanakosa, sio sisi, sio Watulize Power, wanakosa mabinti.
Yeah. Yes. Naam.
Lakini hiyo wajirekebishe pale, maana baadhi ya viongozi wengi wako hivyo, wanahesabu ngono sana kuliko kazi.
Naam. Naam. Haujanijibu swali langu vizuri ndugu yangu. Maana kuna vitu vingine umejibu lakini kuna vitu umeacha.
Okay.
Nataka kujua ni kwa nini wale mabinti wanakuwa wanawasumbua wale mabinti mnao kwenye kundi moja, lakini inapofika wakati wa location, mara mimi sitofika, sijui mzazi wangu ameniambia hivi.
Ndio. Aha.
Mnakuwa ni watu ambao mnasimamia kwenye pointi gani mpaka wale mabinti wawasumbue? Mnashindwa kwenda kwa wazazi wao kuwaomba haizaje?
Okay. Asante sana. Ukiona binti wa group anaanza kusema mimi sitoingia location, mzazi wangu nini, kiongozi wa group hujamheshimisha kwao.
Naam. Yes.
Ni sawasawa na Baraka Movie inavyoshindwa kutuheshimisha sisi katika serikali.
Nyinyi ya. Naam.
Maana wewe kiongozi ukienda kujiheshimisha kwao na binti, unafika pale viongozi na wazazi wake, mtoto wako ni msanii wetu, tunatumika naye, lengo yetu ni hii, tunataka hivi, tunataka hivi.
Naam. Yes.
Yule binti atakuwa na asilimia hata 50, 80 ya yeye kuanza kuingia location na bila uoga, kwa sababu ulienda kumheshimisha kwao.
Naam. Naam.
Lakini baadhi ya wengi wanakuwa fika kwanza nyumbani, anakwambia usijali, tufanye tu basi, watajua.
Naam.
Unashindwa kujua kuwa movie iko hivyo. Akirudi nyumbani kwao anapigwa. Na alafu angalie sanaa ya hapa kwetu, kulipa ndo hivyo, inakuwa ni mgumu sana.
Ni mgumu.
Kwao anakuja kuacha.
Yes. Yeah.
Hiyo ndio inatusumbua. Tujitahidi sana tukiwa tunawaheshimisha mabinti wetu kwao, tutakuwa tunapewa wanawake.
Naam. Okay. Naam, tulitaka kujua kwa sasa Watulize Power mnasimamia wapi kwa sasa kwanza? Kwa huu muda ambao tunakwenda kuongea hapa, mnasimamia wapi nyinyi Watulize Power?
Acha niwaambie, wiki ambayo inakuja siku ya 6 na siku ya 7 tupo location. Kwa mimi natakaga location yangu kwa sababu mimi nakuwa kama vile Diamond pale.
Yeah. Naam.
Nikiingia location utakuta kijiji watu wanakuwa wanaangalia movie, wanaanza kuenjoy.
Yeah, unajaza watu wengi. Yeah. Okay. Naam.
Wawasili location itakuwa Bandro mle ndani sokoni.
Naam.
Itakuwa ni siku ya 7, Jumapili, dimanche.
Yeah. Wenda pengine mnashuti movie gani haswa ambayo story gani ambayo na story inabeba title gani ambayo? Naam.
Watapata kujua. Wenyewe wafike tu watajua.
Yaani watajua hapo hapo kwenye location na za mtandaoni.
Watajua location, maana wataanza kuona hiki kitu mbona hiki? Wanaanza kwanza kuenjoy matukio kisha mtandaoni.
Naam. Naam. Okay. Damas Lusungu, wewe ni moja kati ya watu ambao mmeshawahi kufanya sana kazi ya sanaa, mmeshawahi kushuti na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuja kukudanganya mambo ya shooting, mambo ya location. Na watazamaji wanaweza wakawa nataka kujua ni changamoto gani ambazo mnazipata hapo ambapo mkiwa kwenye location.
Baraka, tuna changamoto nyingi.
Naam.
Kipindi tunaingia location, kitu cha kwanza, maana tunatokaga manyumbani tunajua tunaenda kazini.
Kazini.
Kitu cha kwanza inakuwaga kwanza ni mazingira.
Naam.
Unakuta sinema yako umeiandaa kupata nyumba nzuri, unafika pale maneno hamna, mtu afanya kazi hapa.
Naam.
Da, unaona ilikuwa ni gorofa Msambia House, lakini ndugu yangu unaenda kupiga Bazobani House, kanyumba kachini.
Naam. Yeah. Kachini sana.
Unakuta nguvu ya story inashuka.
Inashuka, naam.
Kulitakika gari lakini gari inashindikana.
Naam.
Unakuta hata mtu unamlilia hapana, nina hichi, haupokei ufanye nini, nina hichi, anakuambia hapana, dogo ni ndogo, kwa ongeza hata laki saa mil fra.
Naam. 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 Yeah.
Ile inatupatia wakati mgumu.
Gumu sana.
Unakuta pale kuweka gari unaweka kinga.
Naam.
Right, Baraka Movie ingekuwa inatuheshimisha kwenye serikali, serikali ingekuwa inatufanyia yoyote.
Ina nguvu fulani, naam. Yes.
Ni kibali tu tunaenda wanatuelewa, lakini Wacha tulie, tunakula chuma tunalia kimya.
Naam. Yes. Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wetu, najua unapendelea sana kufuatilia kipindi chako cha Sauti ya Wasanii kupitia Sauti Yangu TV. Sipo mwenyewe, vile vile niko naye director Damas Lusungu, tunakula naye story moja moja na hatujafika tamati. Mpenzi mtazamaji, endelea tu kutufata, ila usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwenye chaneli yetu ya Sauti Yangu TV. Damas Lusungu, ni neno gani ambalo unaweza ukaambia baraza la vijana, sababu kwenye uzinduzi ambao umepita hapa siku ambazo zimepita, nimeona kabisa baraza la vijana limeshikilia mkono mambo ya sanaa ya uigizaji. So kwa hizo changamoto ambazo umekwenda kuzizungumzia hapo, kutokana na kwamba location inawasumbua, mkiomba nyumba nini, mara mlikuwa mnaomba Msambia House, wanawaletea sijui nyumba ya nyasi, mnakuja kukuta mambo yanakuwa magumu. Sasa kwa nini wewe kama Damas huwezi kujipeleka kule kwenye baraza la vijana ili wapate kupeleka malalamiko yenu kwenye serikali?
Okay. Nafikiri mimi kama mimi mwenye tarafa aka Mwokozi, kwa kuona sana yetu gisipo, niliwahi kuzunguka pale kote, wananijua.
Naam. Yeah.
Wananijua. Nilienda kugundua wenyewe wako wazi, wanasema wako wazi, wanatukaribisha.
Yes. Yes.
Wanatukaribisha.
Yes.
Kwa tufike pale tujitangaze, wakishatujua ndo sisi wanatutangaza. Lakini kwa sababu hawatujui ndo maana tunapitia changamoto.
No.
Na nafikiri ni hivyo, wako wazi kabisa.
Yani wewe kabisa ukifika pale wako tayari kabisa kuwasaidia.
Ndiyo.
Naam, kiongozi Damasi, director Damas Lusungu, unaweza ukatoa neno la mwisho kwa mashabiki zako, pia watazamaji wetu wa Sauti Yangu TV kwa haya ambayo tumekwenda kuongea hapa.
Na bafanse banduku yetu andizake tulikuwa tuko kimya, hivi tuko mulinye. Juste mkwe tu prêt juu ya kupokea makazi yetu, ma projet yetu.
No.
Sikuwaki independant na sikuwagi mnafiki. Ko mimi ndapenda mzidi kufuatilia waigizaji wote wa tarafa la Fizi na nje, watoto wenu mtusapoti na msikie vilio vyetu na mtuunge mkono. Sisi bila nyinyi hatuwezi, maana hatuna kazi kabisa. Kwa nitapendelea mfuatilie kila kundi, naenda kupresent, maana mimi ndo mwenye tarafa. Mfuatilie Uamsho Film, mfuatilie kundi ya mdogo wangu, mfuatilie VMC, mfuatilie ya Dogo Bendera, Big Talent, mfuatilie makundi, Fizi Talent Movie, mfuatilie kwa sababu mimi ndo naenda kuwa present, so Baraka Movie bo mubafatilie bote.
Okay. Nani? Yeah. Yes. Yeah. Yeah. No.
Merci ya mingi sana.
No. Kilichokuwa na mwanzo kina mwisho wake. Mimi ni Alexander Jimel na kukumbusha tena, Raba One Super Wash ni moja kati ya sabuni bora kabisa kwa ajili ya kutakasa mwili wako na pia kufua mavazi yako, pia hata kuosha vyombo vyako, inavitakatisha vizuri sana. Zinapatikana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mjini Dar es Salaam. Hapa tuko Congo DRC mjini Baraka. Zinapatikana katika kata la Bandro. Namba zao hizo hapo chini, mara moja unaweza ukawafuata na utapata. Basi usisahau kulike, kucomment na kushare kwenye akaunti yetu ya Sauti Yangu TV. Kipindi chako ni Sauti ya Wasanii kupitia Sauti Yangu TV. Asante sana mpenzi mtazamaji, endelea na sisi kila siku na kila wakati.